Na hata baada ya kuwa amedondoka pale na kufariki, mimi kama mkuu wa wilaya nilinyanyuka pamoja na timu yangu ya afya.
Taarifa kutoka kwa wanafamilia ni kwamba alikuwa na tatizo kiafya.
Si kwamba alikuwa na ugonjwa wa CORONA.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Jana kulitokea taharuki na jana kulikuwa natembea message kuhusiana na mtu ambaye alidondoka jana pale eneo la soko la Kachoma na baadaye kufariki, na baadaye kuwepo na maneno kwamba huyu mgonjwa amefariki na COVID-19. Nipende kuwatoa hofu kwamba yule mwananchi ambaye jana alifariki ni kwamba alikuwa na tatizo la hernia na hata baada ya kuwa amedondoka pale na kufariki, mimi kama mkuu wa wilaya nilinyanyuka pamoja na timu yangu ya afya kwenda kwenye lile eneo, na bahati nzuri tulipata nafasi ya kuweza kuongea na shangazi yake na marehemu pamoja na mdogo wake na marehemu, ambao wenyewe walikiri kabisa kwa maneno ya kwamba alikuwa na tatizo la ugonjwa wa hernia. Na hata jana kabla hajafariki alikuwa analalamika juu ya swala kwamba nasikia maumivu hapa kutokana na issue yangu ya hernia. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi kwamba yule mgonjwa ambaye jana alidondoka pale soko la Kachoma pamoja na kufariki na hatimaye kufariki, si kwamba alikuwa na ugonjwa wa CORONA, bali alikuwa na tatizo la hernia. Kwa hiyo niwaombe pia wananchi wa manispaa ya Tabora na sehemu zingine waache kusambaza taarifa za uongo, taarifa ambazo wanakuwa hawana uhakika nazo. Kwani wanaposambaza taarifa ambazo wanakuwa hawana uhakika nazo zinapelekea kuwepo kwa taharuki kwa wananchi katika manispaa ya Tabora. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wetu wa kitaifa wamekwisha kukataa, wamekwisha kutoa maelekezo kwamba tuache kusambaza taarifa za uongo, na mimi niwaombe sana waache kusambaza taarifa za uongo ambazo zinaweza kupelekea taharuki katika manispaa yetu ya Tabora.
Tukio la jana ni vile vile kama tunavyosema kwamba watu wanatembea wana magonjwa, watu wanatembea wanatumia dawa. Sasa kwa taarifa kutoka kwa mwanafamilia, mgonjwa alikuwa na tatizo la hernia kulingana na maelezo ya mwanafamilia. Sasa hernia ina mambo tofauti tofauti, inategemea ni hernia ya sehemu gani na imeshika sehemu gani na kwa kiwango gani. Sisi katika taaluma, mtu akipata mshtuko wa hernia wa dharura huwa ni medical emergency. Sasa hatuwezi kujua kwamba ilimshika kwa kiwango gani, lakini taarifa kutoka kwa wanafamilia ni kwamba alikuwa na tatizo kiafya tangia hapo. Ilikuwa ni kifo kama vifo vingine, it's a natural death. Sasa kwa vitu vingine pengine wanafamilia kama wangehitaji pengine mwili ufanyiwe postmortem, kupasua, kuangalia huko, hapo ingekuwa sawa. Lakini nafasi bado ya mtu anayekufa ghafla, nafasi ya history bado ipo. Ni sawa kama mtu ametembea amedondoka tu ghafla, hata kama hajafa amepoteza fahamu, tuna nafasi bado tu, nafasi bado ni kwamba inachukua nafasi kubwa kwenye matibabu ya huyo mgonjwa ambaye amepoteza fahamu tu katika hali ya kawaida. Kwa hivyo bado taarifa za kifamilia zinabeba uzito mkubwa sana katika utambuzi, lakini mengine sasa ya ndani ni kwamba aidha familia kama itaomba mwili ufanyiwe postmortem na vitu vya namna hiyo, lakini katika nini ya kawaida is a natural death, maana ni kifo cha kawaida.